Sana kweli nakwambia bwana.
Leo hii umefanyika mgomo wa wafanyabiashara kutokufanya biashara huku wakishinikiza serikali kupunguza utitiri wa kodi. Sasa tuna vijana ambao wao wameamua kucheza mpira.
Majina naitwa Salmini Swalehe. Tumegoma kufanya kazi kwa sababu kodi zimekuwa kubwa mno. Yaani mfano hujatoa risiti unakatwa faini yake ni shilingi milioni 15 ya kutoa risiti. Hiyo. Kwa hiyo ndio maana tukaamua tusifungue kazi, tuendelee na kucheza mpira sisi kwa sababu kazi hamna. Hamna, kwa sababu tushazoea pilika pilika, ndio tukaamua tusikae tukiwa tumepoa. Si unajua tena watu tumegoma, yani sio kufungua maduka, yani tumegoma mpaka kunywa chai leo yani. Leo hii.
Baadaye mnaweza mkafungua maduka au bado hamjaja?
Tukipata suluhisho la kufungua kauli kutoka serikalini kwamba tumeshakata kila kitu, tumepunguza kodi nini nini, tunaweza kufungua, lakini kama bado kitu kimeumana hivyo hivyo, hamna duka linafunguliwa bro.
Ya, mimi sio mfanyabiashara, ni raia wa kawaida, lakini nataka nizungumzie tu kwamba athari ambazo kama sisi tumezipata. Nimetoka nyumbani kuja kununua bidhaa, lakini bidhaa nimekosa. Lakini nachomshukuru Mungu nimekuta kuna hali ya amani, watu wanacheza mpira, burudani kama kawaida. Watoto wa Arusha ni wadudu ambao wanaga madhara. Kwa hiyo watu wanafanya mazoezi, nikasema jambo la msingi kwa sababu nafikiri kwamba hawana uhakika wa kula mchana, wakaona ni bora wafanye mazoezi. Unajua kufanya mazoezi hata ile ya usikii njaa ni kwa sababu ni afya. Yeah.
Mimi kucheza mpira nacheza sana. Sisi tumesikia kwamba maduka yasifunguliwe, ndio tukasema kwamba tucheze mpira. Ndio. Mimi leo kwa leo nilikuwa kuna wateja wangu kama wa TV, sabufa nini, nilikuwa tunauza. Sasa leo imetokea kwamba tumeambiwa tusifungue duka.